Mtazamaji, tumerudi tena kwenye jukwaa hili la jarida leo tukiwa tunazungumzia siku ya Kiswahili ya kimataifa. Ni mwaka wa pili tangu Umoja wa Kimataifa UNESCO kuweza kutambua lugha ya Kiswahili na kuipa hadhi ya kuwa na siku yake mahususi ya kusherehekea Kiswahili. Ninao ndani ya studio Waswahili wenzangu, ninaye Julius Mwahunga ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya utamaduni NATCOM UNESCO, na vile vile nimeungana na Jacqueline Mshingo ambaye ni mwalimu, ni mwandishi, ni vile vile ni mchapishaji wa vitabu vya Kiswahili. Pia nimejiunga na Tom Nyambeka ambaye ni mwalimu na vile vile ni mwandishi wa vitabu vya Kiswahili. Karibuni tena kwenye awamu ya pili. Nafikiri tulipokuwa mapumziko tulikuwa tunazungumzia vigezo vinavyoweka changamoto katika ukuaji wa lugha ya Kiswahili hususan kwenye taifa la Kenya, ikiwemo swala ambalo linakosesha hadhi Kiswahili hata zaidi, licha ya kuwepo kwa hizi harakati zote ambazo zinawekwa na Umoja wa Mataifa na vile vile wadau wengine wanaokereketwa na Kiswahili. Labda tukianza na Julius, kupeana maoni yako ni yapi?
Shukran sana. Kwanza kabisa nafikiri swala la sera ni muhimu sana. Tunahitaji sera hususan ya Kiswahili, si sera ya lugha. Nazungumzia sera ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Kunayo sera ya lugha ambayo kila mtu yaifahamu, lakini tunataka sera hususan ya Kiswahili ambayo itaweza kukikuza Kiswahili, itakipa Kiswahili hadhi, itakipa Kiswahili kile kimo ambacho kinahitajika. Sasa hivi unapoangalia katika shule zetu kwa mfano, utapata kwamba vipindi ambavyo vinapewa Kiingereza ni vingi kuliko vipindi ambavyo vinapewa Kiswahili.
Ni vingi mno.
Mimi mwenyewe nilikuwa mwalimu wa Kiswahili kabla kuwa mkurugenzi wa utamaduni, nilikuwa mwalimu wa Kiswahili katika shule ya upili. Na utapata kwamba mwenzangu wa Kiingereza ana vipindi vingi, mimi na vipindi vichache mno.
Na zote ni lugha rasmi.
Na ukiangalia katiba yetu inatambua Kiswahili kama mwanzo ni lugha ya kitaifa na pili ni lugha rasmi. Lakini endapo tunafika shule, mbona tunakuwa na ule utofauti? Kwa hivyo sera ya Kiswahili ni muhimu, tunatakiwa kuwa na sera ya Kiswahili. Na ni chombo gani ambacho kitatufikisha pale kuwa na sera mwafaka ya Kiswahili? Tunahitaji baraza. Tunahitaji baraza la Kiswahili. Na hili ni jambo ambalo limeangaziwa vizuri tu na East African Kiswahili Commission, ile tume ya Kiswahili ya Afrika Mashariki ambayo iko mjini Zanzibar. Katika ile tunaita strategic plan yao,
Mpango mkakati.
mpango mkakati wamesema kwamba kila taifa mwanachama la Jumuiya ya Afrika Mashariki inapaswa kuunda baraza la Kiswahili. Lipo baraza la Kiswahili Tanzania ambalo linashughulikia masuala ya Kiswahili peke yake. Liko baraza la Kiswahili nchini Uganda linashughulikia masuala ya Kiswahili peke yake. Tukija nchini Kenya hamna. Tutafika vipi pale isipokuwa ni kupitia hili baraza? Kwa hivyo mimi ningesema kwamba endapo tunaweza tukaharakisha mkakati wa kuunda lile baraza la Kiswahili na tukalipa uwezo wa kitaalamu, uwezo wa kifedha, na kila aina ya uwezo ambao linatakiwa kuwa nalo ili liweze kutufikisha pale. Tuwe na Kiswahili ambacho kinakuwa katika hatua ambazo tunazitarajia.
Naam, asante. Jacqueline, kuna nyinyi kama wachapishaji wa vitabu, waandishi wa vitabu, kuna hisia mbalimbali kuhusiana na kuwepo kwa vitabu vya Kiswahili kwenye hususan taasisi za elimu ya juu, kwa sababu tunapokuwa kwenye shule ya msingi, shule ya upili, tutakwenda kusoma Kiswahili. Kuna somo moja pale, ingawa halitoshi, lakini limetengwa kuweza kusomesha Kiswahili. Lakini tunapokwenda kwenye taasisi za juu hakuna kozi ambazo zinasimamiwa na Kiswahili. Iwapo unasomea walimu utasoma Kiswahili, utangazaji utasoma Kiswahili, iwapo unafanya unesi, iwapo unasomea udaktari, hamna, uhandisi hamna.
Hamna Kiswahili.
Wachapishaji wa vitabu wameweka mikakati gani na hatua zipi kuhakikisha kwamba haya yatakuwa yanaafikiwa?
Unajua wachapishaji wa vitabu wanaongozwa na KICD mara nyingi. Kwa hivyo utakuta ya kwamba hawawezi kufanya uamuzi fulani, labda wachape kitabu cha hisabati kwa lugha ya Kiswahili. Kila jambo linatoka KICD, kwa hivyo mwongozo wote unatoka kutoka KICD. Kwa hivyo unakuta ya kwamba ikiwa ni vitabu vinavyochapishwa, vinachapishwa tu kuegemea masomo jinsi yalivyo. Kwa hivyo tukisema kama ni katika shule za msingi, unakuta Kiswahili Ni kitabu cha Kiswahili. Lakini ikifika hisabati lazima watumie lugha ya Kiingereza.
Ya Kimombo.
Kiswahili tu ndio watatumia lugha ya Kiswahili. Vyuo vikuu hali ni hiyo hiyo. Ikiwa kama unafanya fasihi utatumia kitabu cha fasihi kwa sababu kimeegemea upande wa Kiswahili. Lakini ikifika labda unafanya somo la unataka kuwa mhandisi, lazima utumie kitabu cha uhandisi, lakini kimechapishwa katika lugha gani?
Ya Kiingereza.
Lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo unakuta ya kwamba msingi unaanzia pale chini. Ikiwa kwamba kutoka pale chini itakuwa kwamba shule zinafundisha hisabati katika lugha ya Kiswahili, utakuta hata wachapishaji watafuata mtindo huo huo kwa sababu wana ule mwongozo ambao unawaelekeza. Lakini ikiwa mwongozo unasema ya kwamba vitabu vichapishwe katika lugha ya Kiingereza, vitaegemea tu upande wa Kiingereza. Nikitoa mfano wazazi nyumbani wanawalazimisha watoto waongee Kiingereza. Ni lini mtoto atajua kwamba Kiswahili ndio huwa kinasomwa katika chuo kikuu? Hawezi kujua kwa sababu pale nyumbani speak in English. Sijui kama kila wakati lazima Kiingereza, Kiingereza, Kiingereza kutoka pale asubuhi akiwa nyumbani. Akifika shuleni ni siku ya Kiswahili Ijumaa, anaambiwa leo ni siku ya Kiswahili, zungumza Kiswahili. Mtoto anachanganyikiwa. Nyumbani mama ananiambia nizungumze Kiswahili, ni Kiingereza. Nikifika shuleni naambiwa nizungumze Kiswahili. Sasa kwa siku moja.
Tena kwa siku moja tu.
Haya, katika hiyo hali unakuta watoto wanachukia Kiswahili. Ukiingia darasani mara nyingi utakuta mtoto anasoma kitabu cha hadithi cha Kiingereza. Hawezi kusoma cha Kiswahili. Utasikia hiki kinanisinya. Hata sielewi cha sema nini. Lakini Kiingereza anapokisoma anaelewa zaidi. Ha? Lakini huo mtazamo wote unatoka wapi? Unaanzia pale nyumbani, shuleni mwalimu pia hatilii mkazo, someni vitabu vya maktaba ama vitabu vya hadithi darasani. Mwalimu mwenyewe pia Kiswahili kinamtatiza.
Naam, asante.
Unaona, hayo yote yanachangia nini, unakuta vitabu vinachapishwa tu katika hali ya Kiingereza kwa sababu KICD inaidhinisha kwamba vitabu vyote vichapishwe katika
Kiingereza peke yake. Naam, shukran. Tom, kwa upande wako kama mwalimu, mbali na mtaala wenyewe kuwepo kuegemea upande mmoja wa lugha ya Kiingereza, wanafunzi wana mtazamo gani na lugha ya Kiswahili? Wanajivunia Kiswahili au wanasema tu kwenye ile misemo tunajivunia Kiswahili tukitukuze, lakini wao wenyewe wanahisi vipi kuhusiana na Kiswahili, kukisoma kwake na vile vile pia kuhakikisha kwamba kinawapatia hata nafasi za ajira ambazo zipo nyingi na wengi hawazitambui?
Naam. Natumai kuna kauli ya Kiswahili ambayo inasema sisi majogoo, sisi ndisi tulioongoza vifaranga kwenye matunduni ya shakum. Sisi viongozi, sisi taasisi, sisi ndisi wanafunzi katika shule zetu wanatazama, nilivyokwisha taja awali. Juzi juzi tulikuwa kwenye mafunzo ya mtaala wa CBC, mtaala wa umilisi. Sasa mimi mpenzi wa Kiswahili nilikuwa pale kama mwalimu mkuu na mpenzi wa lugha ya Kiswahili, mwalimu wa Kiswahili. Mafunzo yote yalitekelezwa katika lugha ya Kiingereza. Mwongozo wa silabasi ulikuwa umeandikwa katika lugha ya Kiingereza.
Ya Kiingereza.
Ratiba ya mafunzo, maendelezo ya mafunzo yote yalikuwa yameandikwa katika lugha ya Kiingereza. Ndipo pale pale fikra zangu zinanikujia kwamba taasisi ya uundaji wa mitaala nchini inapaswa kuunda, iwapo ni mwongozo wa silabasi, waunde katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Kwa sababu wakifanya hivi sasa, mimi mwalimu nikiingia darasani ama nikiwa katika himaya ya wapenzi wa Kiswahili, basi nitakuwa na silaha, kwa sababu watoto wetu katika shule zetu wanafundishwa katika mwongozo wa silabasi, wanaongozwa na silabasi, na silabasi hii inaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa huyu mtoto anabaki kutapatapa hapa hapa katikati, anakuuliza mwalimu, unaniambia niweze kupenda Kiswahili, lakini vitabu vyote ambavyo hata wewe unabeba vimeandikwa katika lugha ya Kiingereza.
Ya Kiingereza.
Kwa hivyo ningependa kusema kwamba sisi wapenzi wa Kiswahili tunapoadhimisha siku ya leo ya Kiswahili ulimwenguni, tuweze kutuma ujumbe kwa taasisi zetu ambazo zimepewa jukumu la kuunda matini na makala ambayo tunatumia kufundisha, makala ambayo yanasomwa katika shule zetu, waweze kupatia Kiswahili nafasi wanavyo Patia lugha nyingine.
Lugha nyingine.
Wakifanya hivi, basi mimi nitakuwa na hadhi kwanza. Vile vile wale ambao ninawaongoza, wanafunzi ambao nawafundisha watakuwa na hadhi, wataona umuhimu wa lugha hii. Tukifanya hivi, ndugu yangu alivyosema, tuweze kuwa na jopo maalum yalivyo mataifa mengine ambayo yamepiga hatua katika lugha ya Kiswahili. Tanzania wana kumbukumbu nyingi ambazo zinawaongoza, wana majopo mbalimbali ambayo yanawaongoza. Tukifanya hivyo na tukiendelea hivyo, tutakuwa tumepiga hatua zaidi na tutakuwa tunaendelea kuvalisha lugha ya Kiswahili hadhi ambayo inastahili. Naam.
Naam, naam. Asante. Muda wetu Waswahili wenzangu umekwisha, ndivyo ninavyoarifiwa, lakini nafikiri ni mjadala ambao unafaa kuendelea muda mwingine, na sio tu katika siku ya kimataifa ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili, bali kwenye nyanja mbalimbali, kwenye majukwaa mbalimbali, kwa sababu tunapotaka kukikuza Kiswahili lazima tukipende na lazima tukitilie mkazo vile vile. Studioni mtazamaji, nilikuwa naye Julius Mwahunga ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya utamaduni kule NATCOM UNESCO. Asante sana kwa kuja.
Shukran.
Vile vile nilikuwa nimejiunga na Jacqueline Mshingo ambaye ni mwalimu, ni mwandishi na ni mchapishaji vile vile wa vitabu. Asante sana kwa kuja. Pia nilikuwa nimeungana na mwalimu Tom Nyambeka ambaye ni mwalimu na ni mwandishi vile vile wa vitabu.
Nashukuru, asante, asante.
Asante sana, sana kwa muda wenu. Nafikiri tutakuwa tunakomea hapo kwa leo, nami nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa. Maadhimisho yanaendelea kule kwenye eneo la Fort Jesus kwenye kaunti ya Mombasa. Tutakuwa tunazamia kule, tuende kula zile chauro, katlesi, mabuyu na mambo mengine mengi ya Uswahili ni mazuri mno mno sana.
Vitumbua.
Naam, mtazamaji, muda wangu umekomea hapo, naomba nikuache kwa sasa. Mwenyezi Mungu akiwa ameridhia, tutakutana tena muda mwingine. Kwa heri.